Usafiri wa Vespa umeendelea kuwa usafiri pendwa na wa hadhi kubwa kwa wakazi wengi wa visiwa vya Unguja na Pemba, licha ya kuwepo kwa vyombo vingi vya usafiri na wa pikipiki ama magari. Ali Isa ametuandalia taarifa hii ya usafiri wa Vespa.
Usafiri wa Vespa umeendelea kuwa maarufu visiwani Zanzibar. Huwezi kukaa sehemu zaidi ya dakika moja bila ya kupita kipando hiki. Usafiri huu umekuwa maarufu kwa miaka mingi sana katika nchi nyingi ikiwemo India, Uingereza na kwenye mataifa mengine duniani. Hapa Zanzibar na hapo wananchi walio wengi hutumia usafiri huu tofauti na pikipiki nyingine kutokana na sababu mbalimbali. Tumezungumza nao hapa, wanatueleza siri iliyojificha kwenye usafiri huu.
Vespa haina mnyororo wala haina spoki. Wanawake wengi hawapendi Honda kutokana na wanajua matatizo yake. Umevaa baibui aidha umevaa dera na nini, likiingia kwenye spoki wewe ni athari kwako wewe. Lakini Vespa hamna masuala kama hayo.
Mbali na hayo, inatajwa kuwa vifaa vya Vespa pamoja na mafundi wameenea pande zote za visiwa vya Zanzibar na kuwapa wepesi watumiaji pale wanapotaka kufanya matengenezo ya Vespa hizo.
Emergency inaweza ikatokezea, tuseme umepanda chombo, unajua Afrika huku mambo ya barabarani humo, ushanifahamu, mara pancha, ushanifahamu. Sasa inabidi kama umepata pancha, inabidi chombo uweke pembeni, yani utafute saa usafiri mwingine. Lakini wapo kwa una Vespa inakubidi pale kwa pale ni kwamba unaweka stendi, unafungua steering, unabadilisha mpira, ushanifahamu, na safari inaendelea vile vile, unafika kwa wakati.
Kama zinazoingia hizi Vespa, jinsi zinavyoingia hizi Vespa ni used na vipya, used na used, basi na vifaa vyake ndio hivyo hivyo. Kuna used ambavyo vimeshatumika na kwa bei ni rahisi zaidi, na hata hivyo vipya bei ni rahisi tu.
Pamoja na mabadiliko ya vyombo mbalimbali vya usafiri vya magurudumu mawili, lakini Wazanzibari bado wanaendelea kuuamini usafiri wa Vespa kama usafiri wa haraka na wenye staha miongoni mwa jamii. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.